Umewahi kuelewa ya kwamba fikra zako ndizo zinazokufanya usifanikiwe? Unaishiwaje prayer point ya maombi ya toba? Hebu angalia, zipitie amri za Mungu. Jiulize, katika hizo amri za Mungu unapata prayer point ngapi za toba ya kwenda nayo mbele za Bwana? Inawezekana hujaua, lakini zitafute hizo zingine. Wako watu hapa hawawaheshimu wazazi wao. Anasema waheshimu baba na mama upate nini?
Heri ya kuishi miaka mingi.
Sasa mtu wa Mungu, hujawaheshimu baba na mama. So kama hujawaheshimu baba na mama, na Biblia imetoa ahadi ya watu ambao wakiwaheshimu baba na mama kuna benefits watazipata hapo. So hujawaheshimu na hujaenda na toba mbele za Bwana. Unaishiwaje prayer point? Anasema waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Wako watu wanawaheshimu watumishi wa Mungu peke yake, ni wanyenyekevu mbele za watumishi wa Mungu, lakini wazazi wako hauwaheshimu. Mchungaji akitoa maelekezo unakimbizana kwenda kufanya. Baba yako akikuagiza unafanya vile unajisikia. Waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri. Hiyo miaka mingi inakuwa ina heri hapa duniani. Hiyo ni portion ya watu ambao wanaichukulia kawaida. Tukiwa na nafasi ya kwenda na toba mbele za Mungu, unaona hauna prayer point ya kwenda nayo mbele za Mungu. Anasema usiibe, iko kwenye amri. Usitamani mwanamke asiye wako. Usizini. Unachomokaje? Usiseme uongo. Wangapi wana simu hapa za mkononi? Kama unayo simu ya mkononi, yani unamiliki simu, hata kama ni kitochi, kunyosha ni simu. Usiseme uongo. Watu wenye simu unachomokaje? Swali ni hili leo, kwenye prayer point ulizoenda nazo siku yetu ya kwanza, unapoomba toba, umeomba toba kwa habari ya dhambi ya uongo? Tena pengine ni kwa kumention kabisa, Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa habari ya uongo niliouzungumza kwenye simu hii kwa mwaka huu au kwa mwezi huu au kwa wiki hii au kwa siku hii. Viko vitu ambavyo kwa macho vinaonekana vya kawaida, lakini mbele za Mungu hiyo ni dhambi na inabaki kuwa dhambi.
Amen.
Utaratibu wa kuheshimu ibada umeandikwa hapa kwenye amri za Mungu. Umewahi omba toba kwa habari ya nyumba yako unayoishi? Nasema ninakuja mbele zako kwa toba kwa habari ya nyumba ninayoishi. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ninayoishi yako mambo tumeyafanya ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Umewahi kuomba toba kwa ajili hiyo?
Hapana.
Yako matukio yanayofanyika kwa akili ya kawaida unasahau kuyapeleka mbele za Bwana, bati ni machukizo.